Wakiwa nyumbani katika uwanja huu wa Azam Complex. Miguel Gamondi, fourth official Ishaka Mwalila, Dar es Salaam. Kamishna wa mchezo ni Kenneth Pesa Mbili kutoka Katavi. Ayupo Jumanne Elfadhili, ayupo Nurdin Chona, yupo Chilo Mkama, yupo Samson Mwaituka, safu ya kiungo. Ali Simba ameanzisha kandanda hii. Karibu sana Azam Complex, karibu sana katika kulifunga pazia la ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024. Ni Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons. Nini kitatokea katika dakika zote? Mimi nipo hapa Kilwa Finest, Gharib Mzinga, Ismail Michael Mayombya Zabona katika nafasi, Beno! Jaribio la kwanza kabisa kabla dakika haijatimia vizuri, anauondosha mpira Chilo Mkama mbele kule, Beno Ngassa, Beno katika nafasi, Beno! Pengine anafuata nyayo za Mrisho. Beno Ngassa anaandika msumali wa moto akiwapelekea Young Africans. Ulipelekwa mpira ukadhibitiwa kwanza wa kwanza, Bakari Mwamnyeto clearance yake haikufua dafu. Beno Ngassa peleka msumari wa moto. Tazama hiyo clearance ilikuwa inaondosha mpira lakini ikashindikana. Who is this guy? Beno Ngassa anaandika bao super kabisa, bao zuri la mapema kabisa. Jina la Ngassa ni kubwa kabisa katika kandanda ya Tanzania, ya kuhakikisha hawaathiriki. Stefan! Who is this guy? Stephane Aziz Ki. Yeye tayari kaweka bao la 19 katika kampeni ya msimu huu. Hello Feisal Salum Abdallah Feitoto. Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, ameshafanya balaa lake katika uwanja wako wa nyumbani. Bonge moja la bao, mpira wa kutengwa alipeleka kavusha katika ukuta, mpira ukajaa ndani ya net, ndani ya Azam Complex. Stefan Kiazizi, mwamba kabisa, mwamba wa misimu yote, ameandika bao lake la 19 katika kampeni ya msimu huu. Utenga mpira mrefu mbele kule katika eneo la hatari, Kennedy Musonda kaka mali katika nafasi, Stefan! 20 is not easy. 20 sio rahisi. Namba 20 sio simple namna hiyo. A-list player, A-class, mchezaji wa daraja la juu kabisa, Stephane Aziz Ki mapema kabisa anaandika misumali miwili, misumali miwili kwa KIA, misumali miwili kwa Young Africans. Stefan Kiaziz, what a class! Ni daraja la namna gani hili? Kwa mara ya pili anaandika tena msumali ndani ya Azam Complex. Anatuma salamu kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto, yeye ameshafikisha bao lake la 20. Peleka mahali pembeni, Michael Ismail amekataliwa na Stephane Aziz Ki katika nafasi. Stefan umekwenda nje ya target, lakini ni kona anaipata. Alikwenda kuupokea mpira ule akaingia ndani ya eneo la hatari akapiga, lakini Musa Mbisa akamwambia hapana, umezoea, sio kwa hii. Pasi ya funguo ile, kipas. Haya, Skudu Makudubela anachanja mbuga, anaondoka Skudu. Skudu Makudubela anajaza ndani katika nafasi. Stefan alisogea ndani ya box akaipiga pasi nzuri sana ile V-pass. Wanaondoka Yanga. Umetengwa pembeni kule mpira ule. Faridi Musa cross yake anajaza ndani, Kenneth Musonda clearance, wameufagia katika eneo la hatari. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika Azam Complex. Wananchi wakenda mapumziko wakiwa mbele kwa uongozi wa mabao 2-1, licha kwamba walitanguliwa wao kupitia Beno Ngassa kwa misimu kadhaa hivi sasa. Mechi inanyanyuka kutoka Azam Complex. Dakika 45 za lala salama, dakika 45 za mashampion kumaliza pazia la ligi kuu msimu huu, lakini pia dakika 45 za Tanzania Prisons kumaliza pazia la ligi kuu msimu huu wa 2023. Jaribu kusogea Skudu Aziz Ki Stefan kapitisha pasi ile, Kennedy Musonda katika nafasi, Stephane Aziz Ki, Stefan off target. Wamecheka, wamefurahi sana. Alikuwa akitafuta nafasi ya kuandika bao lake la tatu katika mchezo huu. Wengine hawajavaa jezi, hawajulikani wako upande gani. Pacome Zouzoua akapitisha mali katika nafasi ile, Stefan anakataliwa. Hey, hatari! Ni bao la tatu wanaandika Young Africans. Wamepona Burkina Faso, wamekamatwa Zambia. Kenneth Musonda ameandika bao la tatu kwa Yanga, bao super sana ambalo Stephane Aziz Ki alianza nalo. Alikuwa akitengeneza mazingira lakini ikashindikana kwake yeye. Rebound, mpira wa pili ule ambao alifanya makosa nyota wa Prisons, wakajikuta wanamwachia zawadi Kennedy Musonda katika yale matokeo ya live. Haya, Skudu Makudubela anakwenda amefanyiwa madhambi. Ali Simba ameona madhambi amefanyiwa Skudu. Alikuwa anaondoka anaangalia mbele akitathmini, akaona kuna njia ya kupita, lakini wapinzani wakamfanyia madhambi Skudu Makudubela. Haya, katika nafasi Stefan anakataliwa na Musa Mbisa, amekamata, ameipoza, alafu ameiacha. Umetambalizwa mpira pembeni huku Ibrahim Shekhani anaujaza ndani katika nafasi, Stephane Aziz Ki ameshindwa kutumia nafasi ambayo aliipata, ingawaje hakuwa na utulivu wa namna hiyo. Haya, Clement Mzize, Mzize Clement katika nafasi, Stefan hattrick! Kama huna D mbili huwezi kuelewa. Ni top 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 classy. Stephane Aziz Ki, msumali wa nne kwa Young Africans. Kazi kubwa imefanywa na Clement Mzize, amekutana nao akaujaza na guu lake la kushoto, mpira umejaa ndani ya kamba. Prison ni wake na anatamba nao. What a goal, what a mission, mission accomplished. Hattrick ambayo aliitafuta muda mrefu ameipata katika mchezo huu. Stephane Aziz Ki, mwamba kabisa katika uwanja wa Azam Complex, uwanja wa nyumbani wa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Haya, mpira uko pembeni huku anajaribu kuchekecha, akiingia ndani ya eneo la hatari katika nafasi anaujaza kule ndani, lakini unapita. Pacome Zouzoua amekutana na Bishi Beno Ngassa. Beno Ngassa wanteleza, lakini ameuzima, ameuzima. Na kipenga cha mwisho cha Ali Simba kutoka Geita kimemaliza mchezo huu wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Tanzania Prisons. Kipenga cha mwisho kimemaliza mchezo wa Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Azam Complex. Hakika ulikuwa ni msimu wa kipekee kwa wananchi, mashampion mara 30 full time, Young Africans 4 Tanzania Prisons 1. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, Kilwa Finest kutoka Azam Complex. Mpaka wakati mwingine,